Mama, naona umetulia.
Mm.
Sasa mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Mhm. Mm.
Nataka nikampokea mtoto shangazi yangu. Na ameshafika, yuko hapa ananisubiria mimi. Kwa hiyo ndo nilikuwa nakupa taarifa. Mama, sinaongea na wewe, mbona sikuelewi?
Ah, hamna tatizo, ila huyu mgeni wa tarehe 16 mwezi wa kwanza
Ni kakaangu mama. Kuna tatizo gani?
na huyu wa tarehe 22 na
Ni mamangu mdogo.
Huyu wa tarehe 4 mwezi wa pili ni nani? Umewasahau?
Hapana, wale ni marafiki zangu wa shule.
Na huyu wa tarehe 19.
Baba zangu na ndugu zangu tofauti tofauti, tarehe zote ulizozitaja. Ila kama unavyojua baba alikuja hapa alikuwa anaumwa. Na wewe mama unajua. Lakini sielewi tatizo liko wapi.
Kila nyumba ina utaratibu wake. Utaratibu wa nyumba yangu ni huu, na si wageni wako tu, ni mgeni yoyote anayeingia hapa na kutoka, na si wageni tu, hata kiberiti mimi najua njiti 50 zitaisha kwa siku 50. Hata sabuni, ndo maana nakwambia hicho kipisi ukimalizie kwenye dodoki. So useme sabuni imeisha, kuna kipisi hapa. Ni lazima uwe na budget kwenye maisha, ni lazima. Hivi wewe mume wako ni rais? Ni waziri? Ana kipato gani mpaka utuletee wageni kwa mwezi? Wageni nani?
Hakuna, lakini mama, hiyo ni mipango ya Mungu.
Ah, hapana. Yule si unamwendesha? Yule si ana mapenzi? Naona tofauti yake na mafuta sasa hivi ni pikipiki. Tofauti yake na pikipiki sasa hivi ni mafuta unavyomuendesha. Sasa sio mimi mamake. Umenisikia? Naona wewe una ndugu wengi kama konda wa daradara. Mjomba ya kukaa hiyo. Shemeji geuka nyuma. Shangazi kaa hapa. Bibi, hebu shemeji tupise bibi akae. Mama mkwe ya kwenda hiyo. Mjomba. Hapa kuna utaratibu. He! Wewe kila siku wageni. Mgeni ana mambo yake. Mgeni huwezi kumlisha tembele ukamlisha ugali ukamlisha nini. Mgeni ana vitu vyake. Sisi hizo bajeti za wageni mwanangu hatuna. Ushauri wangu, hao wageni uwapeleke kwenu, halafu wewe uwe unaenda kwenu mara 8 kwa mwezi, mkawapikie kule, mkaongelee kule. Sisi hizo bajeti hatuna. Aka
Eti mama, sijakataa kwenye familia. Lakini bajeti hii inahusiana nini na ndugu zangu wanakuja hapa? Yaani kwa hiyo mama, tumekuwa kama tunahesabu sensa, mgeni anakuja unaandika, mgeni anakuja anaandika. Hii hali tutaenda nayo hadi lini mamangu?
hizo bajeti za wageni hatuna. Hatukatai wageni, lakini angalia kipato chako. Ha? Wewe mtoto, mjomba, shanga, mwisho utakuja kumletea mwanangu bwana humu ndani.